Kwa majina naitwa Grace Nicholas Makalwe, ni mratibu wa ATAPE lakini pia ni mwana ATAPE. Kwa kweli ukisema tu vitu ambavyo mimi nimeweza kufaidika navyo kuhusiana na chama cha ATAPE ni vingi sana. Kwanza ni uinjilisti. Mimi binafsi ninapenda uinjilisti. Hakuna raha kuona kazi ya Mungu inavyokwenda mbele. Hakuna kitu kizuri na kinachofurahisha sana jinsi unavyoona watu wengi wakiongolewa na kubatizwa na kumkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Hicho ni kitu cha kwanza ambacho mimi nimenufaika nacho katika hii chama cha ATAPE. Lakini cha pili, nimenufaika na connection. Ndani ya ATAPE tuna wanataaluma na wajasiriamali mbalimbali. Na kwa kweli unapokuwa ndani ya chama hiki unapata fursa ya kukutana na watu ambao wana uzoefu wa vitu tofauti tofauti kwa kadri Bwana ambavyo amewabariki. Lakini kutokana na kwamba dunia sasa hivi inabadilika na ni lazima tunahitaji watu kuwa na connection, kuwa connected na watu ambao tunaweza tukaungana nao pamoja na kuweza kusukuma kazi ya Injili. Kwa mimi binafsi nimeweza kunufaika na kufahamiana na watu wengi sana ambao kwa kweli kwa namna moja ama nyingine wamenitoa pale nilipokuwa na kunifikisha katika daraja jingine. Na leo tumekuwa hapa katika kanisa la Kihonda, tulikuwa na ATAPE Day lakini pia tulikuwa na uchaguzi. Ninachoweza kusema ni kwamba kwa neema ya Yesu tumeweza kupata wanaATAPE wengi, lakini ni washauri washiriki wengine wote na wanataaluma na wajasiriamali ambao bado wapo kanisani na hawajajiunga na chama hiki waweze kujiunga. Kwa nini? Hakuna hasara kufanya kazi ya Bwana. Bwana ametupatia taaluma, ametupatia talanta, ametupatia hata huu ujasiriamali ambao tunaufanya na wengine tunafanya biashara. Kwa hiyo hivyo vyote ambavyo Bwana ametupatia, hata mivuto yetu tuilete kwa ajili ya kazi ya utume. Bwana wabariki sana na washauri washiriki wengine pamoja na wanataaluma na wajasiriamali wajiunge na chama hiki. Hawatojuta kujiunga na chama hiki. Ni hayo tu, na ni watakie kila la heri wanataaluma na wajasiriamali ambao tumewapata katika kanisa hili la Kihonda, na tunazidi kwa kweli kuwaombea, Bwana azidi kuwatia nguvu, waje pamoja ili tuweze kusukuma kazi ya Injili iweze kwenda mbele. Asante.